Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Na haya ni baadhi ya matukio ya kufunguliwa kutoka kwenye mkutano wa Injili uliofanyika jijini Bujumbura nchini Burundi na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka kanisa la Vuka Yordani Grace Evangelical Church Tanzania.
Wewe unafunguliwa.
Wowe urabohotse.
Iwe ni TB, ninafungua kifua chako, ninakutenga na magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Nimba ari igituntu, ndabohoye igikiriza cyawe, ndagukiza kure y'indwara mu bushobozi bwa Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Usijidharau, hata kama wamekuzika, Mungu atakufufua.
Don't despise yourself. Even if they buried you, God will resurrect you.
Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani limekuandalia kongamano kubwa la siku moja la wachungaji na wake zao. Kongamano hili litafuatiwa na kongamano kubwa la watu wote la uponyaji na kufunguliwa. Kongamano hili litakuwa la siku tatu na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani nchini Tanzania. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 katika jimbo la Texas, Dallas nchini Marekani. Kumbuka, kongamano la wachungaji na wake zao ni siku moja tu. Kongamano hili litafanyika tarehe 24 mwezi wa 8 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Na kongamano la watu wote ni la siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tarehe 25 mwezi wa 8, yani siku ya Ijumaa, na tarehe 26 mwezi wa 8, yani siku ya Jumamosi. Kongamano litaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Tarehe 27 mwezi wa 8, yani siku ya Jumapili, kongamano litaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kongamano hili litafanyika Radisson Hotel. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Unaposikia tangazo hili, mjulisha na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Mawazo anayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani ArushaTanzania anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 24 mwezi wa 8 2023 akiwa na wachungaji wenyeji Albert na Farida Momanyi wa Dynamic International Ministries atahudumu katika mkutano maalum na wachungaji watakaojiandikisha. Mkutano huo utafanyika kuanzia saa 4 asubuhi katika hoteli ya Radisson, Fort Worth North, Fossil Creek 2540, Mecham Boulevard, Fort Worth, Texas 76106. Tarehe 25, 26 na 27 ataendelea na semina ya watu wote hapa hapa Dallas, Texas katika hoteli ya Radisson kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mikutano ya mchungaji na mikutano ya watu wote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 817 714 2764, 682 560 3836 na 817 805 9020. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa East Wind Ministries atahudumu jijini Madison, Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Mimi nilikuwa mgonjwa panga miaka 6, hii miguu yangu haitembei.
Yaramaze imyaka 6 atatembera na gato.
Lakini jana wakati mwansinyeri wetu aliingia hapa, Mungu akampa nguvu, akanipa nguvu, nikaenda polepole, na hata hivi Mungu anibarikie na mubarikia.
ariko ku munsi w'ejo igihe azaga naciye ntangura gutambuka. Ubu rero Imana yarakoze, Imana yaramezagiye.
Ndio ile ndugu zangu, muwe na kitumaini kwa Mungu na kwa ushirika.
Wowe bene data mugira ibyiziro ko Imana iriko irakora.
Asante sana yote ile Baba.
Oh, Imana ibahezagire cyane.
Oh, pe Yesu makofi kabisa.
Reka tukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo baba, ulikuwa unatembea kwa shida kwa ajili ya miguu,
Kwa shida na fimbo hii, kwa shida hata kumisa nilikuwa nalamukia kumisa kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi, lakini sikuwa naenda tena.
hakuwa anatembea.
Hakuwa anatembea tena.
Oh. Lakini jana Yesu akamgusa akatembea.
Jana Yesu akamgusa akaanza tembea.
Amen.
Akaanza tembea.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amashyi menshi ku bwa Yesu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna watu wanaachilia magongo yao. Kama umeshikilia gongo, inua gongo juu. Yes. Angalia yule baba. Angalia wale wengine magongo. My God. Kandarabashaya. Achilia gongo lako. Ulemavu wowote unaondoka. Ulemavu wowote unaondoka. Mauti yote inaondoka. Tembea. Tembea, Yesu anakuinua. Sio Sumbe, Yesu anakuinua hapo.
Ushuhuda unaendelea.
Wewe ndio mtoto wake.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Mimi nimeitwa Murimanya Fundi Jean.
Sawa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Alafu ilikuwa muda mrefu sana, baba ameteswa sana na mama, yaani hatujui ilikuwa ni vita gani.
Ndio. Oh.
Lakini tuliomba Mungu muda wote, jioni, usiku.
Ndio.
Lakini ilifika muda ambao tulikuwa tunafuata kwenye mtandao,
Ngo iba barasenze igihe kirekire ku bw'abavyeyi biwe,
na alafu tulipokuwa tunafuata kwenye mtandao
Ndio. Ndio.
tugerageje gukurikirana
tukaamua, tukasema tutafanya hatua, mimi na wazee twende Arusha.
turavuga ngo tuzogenda i Arusha.
Kwa hiyo ulitaka uje Arusha.
Bashatse kugenda i Arusha,
Nitaka nije Arusha, lakini sasa tulisikia habari kama mzee atakuwa hapa,
ariko tumaze kumva ko inkuru ko
Kama nakuja Burundi.
hiyo wanakuja hapa Burundi.
tuje mu Burundi, yes,
Sawa.
Tukasema tutafanya hatua yoyote mzee tukuje naye.
turavuga ngo tuzotera intambwe zose ibishoboka byose mutama tumuzane, kandi nico
Na ndio maana mkaja naye.
Ndiyo.
gituma baciye bazana.
Na alafu nilipokuwa naye nilikuwa nampeleka kwenye mgongo, manake nikimshikilia mpaka kwa mateso.
Ngo yara yaje amuteruye ku mugongo,
Amen. Amen.
Lakini Mungu tulipofika hapa, Mungu akajidhihirisha.
ariko tumaze gushika ngaho Imana iriyerekana,
Na gisi tulipofika haiko ndio gisi tulirudi.
kandi uko tuba twashitse siko twasubiye inyuma.
Mungu aligusa na tunaamini.
Imana yakoze kandi umutamu arakomeye.
Amen.
Tulikuwa na tunapanga kwenye loji, na ile loji kumpandisha kwenye escalier kwa hoteli kwetuko ilikuwa ni tatizo.
Twari
Oh.
Lakini nashukuru Mungu, jana limepanda escalier na asubuhi anashuka.
yes, amen, amen.
Pe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo wewe hautoki hapa karibu.
Mimi natoka Kongo.
Wewe unatoka Kongo.
Bava muri Kongo, Imana iguhezagire.
Amen. God bless you. Mungu akubariki sana. Siku zote utunze uzima wako na Mungu anipe neema ya maisha marefu.
Amen,
Amen.
Yesu.
amen,
Amen. Mungu awabariki sana.
amen.
Nendeni na uzima huo. Asante sana.
Genda ubwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina Abanga Baruani George.
Nitwabanga Baruani George.
Nina ushuhuda wa kwanza ni ya kwangu,
Ya mbere ni gwanje,
ni kwa ajili ya mimi na mtoto ambaye mnaona hapa.
ni kubwanje n'uwo mwana mubona ngaho.
Mimi nilioa mwanamke wangu
Jewe nakoye umugore wanje,
tukafanya miaka 4 bila kuzaa. Mimi nikajiunga na madhabahu ya Vuka Yordani kwenye Facebook. Nikajiunga na madhabahu nikifuata mafundisho ya baba mtumishi Elibariki Sumbe. Kila siku mke wangu alikuwa na manunguniko akilia
misi yose umugore wanje yamana imyidogo arira
kuwa hajazaa na mimi.
kuko atarabyarana nanje.
Ilipofika mwaka 2022,
Hageze ku mwaka w'2022 hari mw'ijoro,
ilikuwa ni usiku, Nikapata message kwenye simu yangu kwenye Facebook,
Mbona message yinjiye kuri Facebook yanje
palikuwa ibada kwenye Vuka Yordani.
ngo hariho inyigisho ziri kuri Vuka Yorodani.
Baba mtumishi Elibariki Sumbe alikuwa na ubiri.
Icyo gihe umukozi w'Imana Elibariki Sumbe ariko arigisha,
Nikamwambia mke wangu tufuate mahubiri kwenye simu.
ndabwira umugore wanje reka dukurikirane izo nyigisho.
Mahubiri yakamwelekea mke wangu.
Ubuvugabutumwa bavuga ku bw'umugore wanje.
Baba akazungumza kuwa kuna wanawake ambao wana matatizo ya kuzaa, kutopata watoto.
Uwo munsi aravuga ko hari abagore bafise ingorane yo kutavyara,
Waweke mikono kwenye tumbo yao.
ni ukuvuga ngo bashyire amaboko yabo ku nda zabo.
Nikamwambia mke wangu tia mkono wako kwenye tumbo lako.
Ndabwira umugore wanje ngo shira ukuboko kwawe ku nda, arashyira ku kuboko.
Akaweka mkono wake. Baba akafanya maombi.
Ngo ati papa carakora isengesho.
Alipofanya maombi akamaliza akasema amen.
Amaze gusenga ahejeje kuvuga amina,
Na akasema sote tumseme amen.
aravuga ngo twese tuvuge amina.
Mimi na mke wangu chumbani tukasema amen.
Jewe n'umugore wanje turavuga amina turi mu cyumba.
Ndugu zangu nawaambia huo mwezi mke wangu akapokea ujauzito.
Bene data, uko kwezi nyene umugore wanje yaciye yibungenga.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Mke wangu mtoto akizaliwa kama ni mwanaume basi nitampa jina la Elibariki.
Ngo ninasanga ari umwana w'umuhungu nzomwita Elibariki.
Basi mtoto akazaliwa ni mwanaume nikampa jina la Elibariki, ndio huyu hapa.
Umwana avuka uyu yitwa Elibariki.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo Mungu amekupa mtoto wa kiume.
By'ukuri Imana yaguhaye umwana w'umuhungu, kandi uwo mwana yitwa Elibariki.
Ndiyo mtoto wa kiume na huyu anaitwa Elibariki.
Mke wako yuko wapi?
Yuko kule anakaa kule.
Umugore wawe ari he? Ngo umugore wiwe ari he?
Sasa wanaacha mama aliyebeba ujauzito.
We kuki wosiga inyuma umugore?
Flora njoo.
Flora hari nase.
Huyu ni nani? Huyu ni nani mbele?
Uyu ninde ahagaze ngaho?
Huyu ni mume wangu.
Ndio.
Uyo niwe mugabo wanje, kandi uwo mwana niwe mwana wawe.
Na huyo ni mtoto wako. Kwa hiyo alichoshuhudia mume wako ndivyo ilivyo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
By'ukuri kima ni by'ukuri, misi yose nararira, nararira, nararira cyane.
Alikuwa ni kila siku nalia, kila siku nalia, nalia. Nalia sana, lakini siku nilikuwa ujauzito nilipiga magoti nikamshukuru Mungu, na siku naza nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
Igihe nonka imanyi narashimye, kandi igihe
Na Mungu
Kwa hiyo leo mna mtoto mzuri anaitwa Elibariki.
anaitwa Elibariki, ndiyo ndo jina lake.
Yes.
Mpe Yesu makofi. Mungu awabariki sana.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Mungu awabariki sana.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Sabina Bida Sabina.
Ndio.
Ndio jina langu, niko mtoka Kasongo. Tulifika na bwanangu hapa alikufaka, nikabaki mimi peke na watoto 10 na bajukuu 14.
Ndio.
Ikatokea habari mama iko Tanzania, mama anafariki. Nyakati mama anakufa Tanzania.
Igihe nyina apfa muri Tanzania,
Nikaenda wakaniambia usisogee karibu ya maiti ya mama.
ndavuga ati ntiwegere, niwe wishe mama.
Wanjo onjo na wa mama. Nikasema mie mimi mbona sio hivi banalokaka nitaua mama hai na siku hata nafasi mwani nilimpa nini kwa kuua mama hivi.
Ndavuga ati jewe ndio
Nikasikia roho inabaki na luma sana.
numva umutima wanje uguma ubabara.
Tena niko hivi nikasikia mdogo wangu iko Canada, mtoto wake wa miaka 30 gaso wote alikufa. Mnajua mali wa mtoto ni dada. Nikasikia tena roho inaluma, roho inaluma kabisa. Nikasema Mungu unanitia wapi? Sasa mbona mimi naambilia mlozi na mimi silokake. Na wa mtoto wa mdogo yangu na wa mama yangu nafaidika nini? Niko na watoto 10 na bajukuu 12. Sasa ile roho kuluma sana, roho kuluma sana, tension paralysée.
Akapita na poza kwa ajili ya kuuma moyo.
Juu ya kumwa sana nasikia sina ndugu maana nisogelea pasipo kaka yangu.
Ndio.
Familia yote ilinitupa, dada ni mlozi. Na mimi najiuliza bulozi ni mtoa wapi?
Sasa matokeo yake mwisho wewe ukapoza.
Paralysée kanipata mwile mawazo ya kuniambia niko mlozi na uanaka na mimi sijui yangu ya kuana.
Ndio.
Nikasikia roho inaendelea tena luma, nikasikia roho inaluma, mdogo wangu iko Canada, akaniambia dada usaladi, nataka kukutuma kwa Papa Yordani Tanzania. Kama uko mlozi utaendelea kuloka kule.
Nimba uri umurozi genda hajya Imana ikugaragaze ko uri umurozi.
Akasema hivi, dada usitoke tena pale, anakuya Burundi.
Uvuga ati ntusubire kuva mu Burundi, we guma mu Burundi, ariko araza mu Burundi.
Na niko paradize tu vile, niko paradize tu vile.
Niwe ati niko nari meze mfise paralizi.
Sasa jana pale kumaombi, nilitoka kunyumba.
Ndavuga ati ku masengesho navuye muhira,
Batoto banileta mupajaja.
abana banje banzanye muri bajaji, ariko nshika mu modoka
Nikafika mpaka kugari, nikiingia mgari, nikaambia watoto mimi naenda, kama niko mlozi nitakuya vile vile naenda.
ngati nimba ndi umurozi ndagiye kandi nzosubira inyuma kwa kundi naje.
Nilifika hapa, nilikia na bebwa, nikafika mpaka hapa.
Ariko maze gushika hano baje baneruye banzana gushikaho.
Bo, maombi ya jana nikasikia
Amasengesho y'ejo yarakoze igikorwa, ubu ndagendagenda.
Yesu makofi kabisa.
Amen. Amashyi menshi kuri Yesu.
Tembea mama, tembea.
Genda genda.
Kwa hiyo aliletwa amebebwa.
Bamuzanye bamuteruye.
Ndio mi peke mimi na mtoto wake wa mwanamke tunamubeba, tunamkamata kumikono, tunamuleta.
Umukobwa wiwe niwe yamuzana, ariko uno munsi ariko aragendagenda.
Leo yuko anatembea.
Kwa hiyo mlikuja na mtoto wake mkiwa
Mwazananye n'umukobwa wiwe,
Mtoto wake anatuleta kubisi.
mmembeba.
Ndio. Mtoto anarudia na mimi namtia dadangu kubisi, mimi nakuya naye hapa.
Kwa hiyo mmemleta dada yako,
Ndio.
wamuzanye mushikawe
mdogo wako akiwa amepooza, na yeye anasema kwa sababu roho yake iliingia
Ndio. Ndio.
kuko umutima.
kuuma sana kwa sababu ya mateso ya ndugu
Yes.
Ndio.
zenu wengi waliokufa.
Okay.
Amen.
Sasa na yeye akapooza.
Njoo yule papa.
Na wakasema ni mchawi.
Ni mchawi. Kutuharibia reputation, kila mtu anajua kama mimi na dadangu tunaroga.
Sasa na akawaambia majirani, kama mchawi unaenda ule mkutano wa Sumbe, nitarudi nikiwa hivi.
Yes.
Tuambie sisi tunaenda.
Sawa.
Kama aliroga atarudia vile vile tunaenda.
Ndio. Hatapona.
Hata pona.
Hatapona.
Lakini kama aturogaki
Lakini kama nimba atari umurozi
Sawa.
tutarudia na iko natembea na miguu.
turaza kugaruka genda genda.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Mwambie mwenzako shetani ni mwongo.
Gira mugenzi wa Satani ni mubi.
Kwa hiyo leo mama anatembea.
By'ukuri ubu rero aragendagenda.
Anamaliza mwaka na anatoka hata nje. Mwaka na miezi 2 anatoka hata nje.
Amaze umwaka n'amezi 2 ngo adasohoka hanze.
Mwaka na miezi 2 mama.
Umwaka n'amezi 2 adasohoka hanze.
mwaka na miezi 2.
Umwaka n'amezi 2 adasohoka hanze.
Batoto wananinyangula, wananitoa, wananirusha ndani.
Yes.
Nikikosa kunipa mai ya kunywa na bakia pale.
Unapakia tu hapo.
Uguma ngaho.
Lakini jana nilifika ninyangula mai ya mbekete nikiingia kudusha watoto walistuka.
My God.
Ubu rero ubu
Mama
Uliporudi ukiwa mzima, Mungu amekuponya, wakakuona wakashangaa.
umaze gusubira inyuma, Imana imagukijije, bakubone baratangara.
balikuwa na nibakuta biko nakula baliacha kula wakanilukia bote.
Bariko barafungura biranga ko babandanya.
Mpe Yesu makofi kwa kilo.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Hebu tembea mamangu kuja.
Reka ugendagende.
My God.
Imana ishimwe.
Sasa umejua wewe sio mchawi ulivyokuwa unaambiwa.
Wamaze kubona wowe kutaroga, garagaje wowe kutari umusore murozi.
Yesu anaonyesha kama si mchawi.
Ninyi sio wachawi.
Mwebwe ni muri abarozi,
Na ile mauti iliyokuwa inawatesa kwenye familia zenu
kandi urwo rupfu rwari kuri mwebwe kuva uno munsi ruraheze, ntiruzosubira kubica.
haitawaua tena. Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka kushuhudia matendo makubwa ya Mungu yenye ananifanyia.
Nagombye gushima Imana ku bikorwa byinshi yankoreye.
Jina yangu Ivone Basubi, mimi natoka Kongo.
Nitwa Yvonne Basubi, mva muri Congo.
Niko na mloko yangu kule Marekani.
Mfise murumunanje ari muri Amerika.
Wakati napigwa muda wa mwaka 2 ukiana, mnaona mimi nasimama naye hapa.
Igihe maze imyaka 2 kuri uyu musore mubona duhagararanye,
Alipigwa na magonjwa ya kuanguka, magonjwa ya kifafa.
yakubiswe n'indwara y'intandara,
Nikakosa msaada.
ndabura ubufasha.
Ule mloko yangu akasema, dada we Tanzania.
Arambwira mukuru wanje ngo genda muri Tanzania.
Nikasema Anastasia, nitatosha makuta wapi?
Ndabwira Anastasia nzokura amafaranga hehe?
Niko mjane.
Jewe ndi umupfakazi.
Basi tukabakia.
Tugumaho.
Hizi siku akaniambia, dada ujikaze, ule mtumishi wa Mungu atafika Burundi.
Muri ino minsi arambwira ati genda ugire ibishoboka azoshika mu Burundi.
Napokea uponyaji kupitia huyu mtoto wangu mwenye niko naye hapa tangu siku mkutano ilianza.
Kuva umunsi igikorane gitangura umwana wanje yaciye akira.
Ndio.
Wakati ulianza omba ukagusa kwa habari ya kifafa na sida, na ile wakati mtoto wangu akapokea uponyaji.
Ndio.
Ubwo nyene acumva ijwi umwana wanje yaciye akira. Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa ile.
Shima Imana kubw'ivyo.
Imemtesa kwa muda gani mama?
Byamaze igihe kingana gute?
Na anatesekana muda wa mwaka 3.
Mwaka 3 sasa.
Na wakati nilitoka Kongo, mbele nitoke Kongo, alianguka.
Imyaka 3.
Tulipokuwa tunaomba Mungu akamgusa na sasa yuko huru.
Juzi ndio Amena, iko mzima na yeye mimi niko naye hapa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Ngo gushika ubu arakomeye. Amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kuja kwa. Mungu akubariki kijana, mateso yasiwepo tena kwenye maisha yako.
Imana iguhezagire kuva kuno mwanya icyago cyawe kiraheze mu izina rya Yesu.
Na ninakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Kandi Imana iguhezagire mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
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 Mungu akubariki sana.
Imana iguhezagire cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Alex Kaluta Lambert.
Yes.
Mimi ni Mkongo lakini naishi Afrika Kusini kwa muda wa miaka 14 sasa.
Yes, nitwa Alex Lambert, mba muri Congo ariko mba muri South Africa.
Na Mimi si mshiriki sana wa mambo ya kiroho
Jewe vy'ukuri si umuntu ari mu vy'impwemu cyane,
na nimeishi maisha ya dhambi.
kandi nabayeho ubuzima bw'ivyaha.
Na nikisema dhambi jamani, namaanisha dhambi.
Mvuga ati mvuze ibyaha mba mvuze ibyaha.
Mimi sikuwa mtu ambaye nilikuwa najali mke wa mtu
Jewe si umuntu nabona umugore w'umuntu
wala demu wa mtu.
canke ngo umukobwa uwo ari we wese w'umuntu.
Nilikuwa ni mtu niliyependa anasa na nilikunywa pombe kupindukia.
Nukuri narakunze ibinezaneza kandi nanywa inzoga cyane,
Lakini pia nimezaliwa kwa familia ambayo mama yangu alikuwa mwinjilisti,
ariko navuka mu muryango mama yavuga ubutumwa,
ingawa sasa hivi ni marehemu.
ariko kuri ubu Imana yaramwakiriye.
Na pia ndugu zangu wote ambao tumechangia wazazi wote wanamwamini Mungu,
Kandi na bene data bose tuvukana bose nabakizwa.
na miongoni mwao ni dada yangu Elizabeth Bia S. Lambert
Kandi mfise mushikanje yitwa Elizabeth Lambert,
ambaye anaishi huko Lexington, Kentucky, Marekani.
wewe ari muri Kentucky, mu gihugu cyitwa Kentucky muri Amerika.
Huyo ndo aliyenitajia habari za mtumishi wa Mungu Elibariki.
Ni nawe yambwiye inkuru z'umukozi w'Imana Elibariki Sumbe.
Alinisisitiza sana kwamba kaka yangu, maisha yako naishi katika kifungo cha ibilisi, mtafute mtumishi wa Mungu.
Yashishikaye kumbwira ambwira yuko ko naboshwe kandi bikwiye ko nkurikirana umukozi w'Imana.
Sikumsikiliza,
Sinigeze ndamwumviriza,
lakini niliendelea kuenjoy maisha ambayo nilikuwa naishi. Nilikuwa na kazi nzuri, niliishi vizuri,
ariko shishikara kubandanya ninezereza kuko nari mfise akazi keza, ubuzima bwiza.
na hatimaye nikarudi Burundi hapa, nikaja kuoa mwanamke hapa na nikaondoka naye.
Kandi mva iyo nari ndiza mu Burundi ndarongora umugore ndasubira iyo muri Afrika y'Epfo.
Lakini kwa sababu na mimi na mke wangu si wote hatukuishi maisha yanayompendeza Mungu,
Ariko twese n'umugore wanje kuko tutigeze tubaho ubuzima bwiza,
tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka jana
itariki 8 z'ukwicenda mu mwaka uheze
tulipata ajali kubwa sana ya gari ambayo mimi mwenyewe ndo nilikuwa naendesha.
twagize isanganya kandi ari je nagendesha imodoka.
Mke wangu na watoto wawili walikuwa papo hapo.
Aba umugore wanje n'abana banje babiri bose bapfira rimwe.
Mimi mwenyewe nilipata ajali katika maana ya kwamba collarbone ya kwangu ili dislocate.
Nisanze amagufa yanje yo ngaha mu gikiriza yamvunitse,
Sikuwa na uwezo wa kusimama masaa 3.
sirashobora guhagarara amasaha 3,
Lakini leo nimesimama hapa nafikiria tokea asubuhi.
ariko kuva mu gitondo nahagaze hajya kuva mu gitondo.
Sasa kufikia jana wakati nimekuja kwa mara ya kwanza,
Igihe nza ejo ubwa mbere
sikutaka hata kutoka kule.
sinashatse kuva hariya,
Lakini mtumishi wa Mungu alivyoita,
ariko umukozi w'Imana amaze guhamagara
nilisikia roho fulani anaisukuma tu, ananiambia nenda, usipuuzie.
numvise impwemu runaka isunitse genda.
Nilivyofika hapa nilihisi nguvu ya ajabu.
Maze gushika hano numva inkomezi nyinshi cyane.
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa hapa kwenye altari anaomba, nilihisi kufunguliwa.
Igihe umukozi w'Imana ari ngaha ku gicaniro asenga, numvise kubohoka,
Nilihisi maisha yangu yamebadilika.
numvise ubuzima bwanjye buhindutse.
Jamani, hii ni kweli.
Bene data ukuri kuri, numvise gukira.
Nilihisi kuponywa. Mifupa yote ambayo ilikuwa imedislocate, sasa nina uwezo hata wa kunyanyua chuma tena.
Ni ukuvuga ngo gati ubu ndashobora gushyira hejuru ukuboko kwanjye kuva ku munsi w'ejo.
Hiyo ni kutokana na jana tu. Na nilisikia nguvu ya Roho Takatifu
Numvise inkomezi za Mpwemu Yera,
kiasi kwamba nilivyofika kwenye hoteli yangu jana, nilichokifanya ni kukoga,
numvise nsubiye muri hoteli yanjye ejo. Icyo nakoze none naroze, narariye, ca ndicara mu nzu iwanje,
nilikula, nikakaa chumbani kwangu kitandani, nikachukua simu yangu, nilifuta namba zote za mademu niliyokuwa nao
fata telefone yanjye ndafuta.
wote.
Oh, haleluya,
Yesu makofi kabisa.
Mungu apewe sifa.
haleluya!
Kwa maana hiyo umeokoka.
Ku by'ukuri wakijijwe, ameokoka, ngo yakijijwe
Nimeokoka mtumishi wa Mungu. Ninakiri nimeokoka, na ninamwomba Mungu aendelee kunisaidia ili kwamba niendelee kutembea katika njia ya Bwana.
arabivuze, kandi Imana ishishikare kubana nanje kugira ngo mbe mu gakiza kayo.
Na vijana wote wanaonisikia jamani, dhambi haikupeleki popote.
Bati icyaha nawe kizokujana, kandi umunezero wawe nta cyiza uzoronka.
Hakuna anasa nitakayoifanya kushinda niliyoifanya. Mfuateni Yesu ndio kuna uzima tu.
Kurikira Yesu aho uri hose,
Mungu akubariki sana. Mungu akakutendee mema.
Imana igukorera ibyiza.
Amen.
Amen,
Amen. Amen.
amen.
Usijidharau.
Don't despise yourself.
Hata kama wamekuzika, Mungu atakufufua.
Even if they buried you, God will resurrect you.
Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry Chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani limekuandalia kongamano kubwa la siku moja la wachungaji na wake zao. Kongamano hili litafuatiwa na kongamano kubwa la watu wote la uponyaji na kufunguliwa. Kongamano hili litakuwa la siku tatu na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani nchini Tanzania. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 katika jimbo la Texas, Dallas nchini Marekani. Kumbuka, kongamano la wachungaji na wake zao ni siku moja tu. Kongamano hili litafanyika tarehe 24 mwezi wa 8 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Na kongamano la watu wote ni la siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tarehe 25 mwezi wa 8, yani siku ya Ijumaa, na tarehe 26 mwezi wa 8, yani siku ya Jumamosi. Kongamano litaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Tarehe 27 mwezi wa 8, yani siku ya Jumapili, kongamano litaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kongamano hili litafanyika Radisson Hotel. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Unaposikia tangazo hili, mjulisha na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani ArushaTanzania anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 24 mwezi wa 8 2023 akiwa na wachungaji wenyeji Albert na Farida Momanyi wa Dynamic International Ministries atahudumu katika mkutano maalum na wachungaji watakaojiandikisha. Mkutano huo utafanyika kuanzia saa 4 asubuhi katika hoteli ya Radisson, Fort Worth North, Fossil Creek 2540, Mecham Boulevard, Fort Worth, Texas 76106. Tarehe 25, 26 na 27 ataendelea na semina ya watu wote hapa hapa Dallas, Texas katika hoteli ya Radisson kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mikutano ya mchungaji na mikutano ya watu wote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 817 714 2764, 682 560 3836 na 817 805 9020. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa Eastwind Ministries atahudumu jijini Madison, Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe alivyohitimisha mkutano huu wa Injili hapa jijini Bujumbura. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.